Ya, sijui nini nilikimbiza, lakini nimekubali kwamba nilikimbia na nikaenda mbio sana. So nilikimbia mbio sana. But I can tell you, Cindy, I have never had bad intentions to you. In fact, if there is someone who has stood with you in this internet, you can count me in that list. Since day one, wakati ulikuwa unataka kutoka kwa kunyonga mpaka leo, sitaki kukumbusha your past. Everybody has their past and I have mine too. From that day mpaka leo, Cindy, I have never even kuongelelea story yako hata yeyote online. I'm just quiet. You always attack me and thinking that you are wise, I keep quiet. Let me tell you, Cindy, I take you as my sister. So usiniweke kwa category ya kukuwa enemy. Cause kama ni kucharazana ujui, naweza kucharaza upate depression. Niwache kabisa. When I take you like my sister, I mean I cannot handle you kama vile naweza handle a stranger. That's why unanitusi na nyamaza. Unanitusi na nyamaza. Mimi si mjinga. Wachana nayo. Wachana na mimi kabisa kwa sababu mimi sina ubaya na wewe. Na kama it's about your marriage, I don't have to get into your marriage because I'm not gay. Ndio niingililie mambo yako na King Master. Na sikuwapatanisha. In fact, I came and said, I stood with you, nikaambia King, if you had ill intentions, if you have ill intentions with Cindy, just leave her. That is a person that loves you who can talk like that. Cindy, wachana na mimi. Don't bang the door when you are leaving. It is not necessary. Niache. Niwache kwa upole sana. Niwache tu. Mimi nakuanga tu sawa vile niko. Niwache. Niwache tu Cindy. Niwache Cindy juu kila mtu ajui kesho yake. Do not brag about tomorrow. You don't know what the day may bring. Niwache tu. Niwache. Kumbuka kwamba nilikuwa kwa live yako, mtu amenikumbusha comment section. Hata hiyo siku when people were there, I started telling people to gift you because I love to see you happy. Even the day ulikuwa unapigana na King kwa sababu ya 3000, nilituma hiyo 3000 ndio muache vita. Cindy, I can attest that. Wacha nisiongee. Na King, niache. Pambana na familia yako. You are young as I am. But I'm pretty sure that at least niko na miaka mingi kidogo tu, kama ni mbili tatu, na hutawahi recover hizo kutoka kwangu. I'm older than you. Let me treat you like a brother. Wacha nijifanye mjinga, wacha nijifanye fala, wacha nisiwatusi. I release you from my heart. Let me just keep quiet. Yeah. I release you well. Niwache. Wacha mimi nitulie nikuwe fala. Let me be. Wacha. Cindy, sina mengi ya kukwambia na sikuogopi, but nimekuacha. Nimekuacha tu roho safi. Wacha tu niwachane na wewe. Juu hata nikianza kubishana na wewe online hapa, utapull sympathy card na victim card. Na sitaki hivyo. Nataka tuheshimiane kama ndugu na dada. There is a day that I didn't know that you are online and you called me. Sikuwa najua uko live. Ukaanza kuniambia if we can have sex together or what. Nikakwambia I take you like my sister. Remember that day. It could carry your days forever. Few are the people I address in this manner. Few are the people that I address in this manner. You are amongst the least that I can address. Niwache. Sawa? Niwache.
And let me tell you something.
Mbageni glasi.
Every woman is super.
Tine.
The respect comes when you want to earn it.
Tunaye. Kama
Niwache. Mimi nakuanga sawa vile niko. I have much problems and I cannot add you to be one amongst them. Acha tu mimi nikae. Sawa. Kama kuna mahali nilikosea, nisamehe. Forgive me and let me go. I'm okay with how I am. Period. Hivyo tu. Don't bang the door. You may need to enter back. Let me keep quiet for now and I'll be a viewer. Yeah. Nisamehe kwa kuingilia familia yako. Nisamehe. Story ya Cindy nimewacha.
Hiyo.
Pili. Naomba wine basi. Niweke wine.
Chao wine. Na glasi.
Si kuna wine glass?
Utatumia glass.
Hmm?
Utatumia glass.
Si nitumie nipate tu.
Sasa nikuchukulie. Nani alikunywa wine jana? Hakuna. Sikunywa wine. Pita jana nilikunywa wine. Ngai nilikunywa na wewe. Sikia sasa huyu naye anaongojea. Aisha sikukunywa, nilikunywa hii nini? Andas alafu nikata soda ya Coke. Sikukunywa wine jana. Mkuta ngone amena kitano
Ni sawa. Kujifanya mjinga ni mzuri sometimes. It helps you a lot. So, back to business, eh? We are now in week 1 of day 1. Day 1 of week 1.
Asiara.
Day 1 of week 1 ya kuangamiza maagents. Kunanga bibi, Rich Brain, wewe ndio mrembo kwenu? Wadhog. Idi Mubarak, Minal Faizin. Now, nataka mtu anaitwa Lilian wa Emal Solution. Umetuita umbwa. Umetuita umbwa.
Lilian wa Emal Solution. Kabla tuende kwa major debts, kwanza lipa shilingi 10,000 peke yake ya msichana mwenye ulienda kumfanyia nini? Ndio hii yako Lilian, hii ni yako. Lilian wa Emal Solution, eh? This is your story. This is your story. Hi Peter, I have information for Emal Solutions na matusi zake. Nikamwambia leta. Hide my ID. I have hidden it. I will call you person Z. I asked Lilian to do my documentation za kwenda Qatar since nilikuwa na visa already. Nilikuwa nimejitafutia. She told me itakuwa 10K including good conduct. Then she was to help me pay my ticket. So nikamtumia 5K first. I went for fingerprints for good conduct, then after 5K again. She was so nice, so welcoming. Then problem came time nilituma do za ticket alipe. Day one ikaisha, hatumi, namwambia na need it haraka, hachukui simu, hajibu text. Emal Solution. 2 days to 1 week, pia she's abusing me, hatumi ticket, of which I know ticket ukibook within few seconds uko nayo. I have to go to report. I had to go to report, nikaenda Central, wakanishow ni mcall. Alinitusi akiwa loudspeaker, wakasikia, so they helped me, of which unajua sio bure. Na nikapata ticket the same day, na warning walimpea cause they wanted to take their receptionist, akakataa. Hakunifanyia documentation yet I had paid. Ha. Kufika airport, so I had to pay someone aongee nao ndio ni travel. Guy, if si kuwa na pesa singe travel, ticket ya 60K ingepotelea hivyo. From there, wacha ni welcome to Emal Solution. Ndio hizi ndaenda kuzipost. Nimekwambia nitapost. Hide my ID, Peter, of which I know you will not hide it because unanga siri. Emal Solution wako na 200K yangu na bado niko Kenya. Nang'ang'ana na yeye, namuona akiropokwa online. I'm sending you all the documents. Hello Peter, good morning. I do not mention the name. Nina kuconduct kwa kuhusu Emal Solution. Asikutishe, ripoti zake niko nazo. Hata nudes zake niko nazo. Na hata alikulia brother yangu 100K. Na sister yake sijui, I didn't mean, akakula pia 50K. Receipt ziko. Ukianza twende nalo. Sasa Emal Solution, jana nimekuona ukiropokwa sana, ukipiga kelele sana Lilian online. Prrrr, kama tarumbeta. Ukafikiria sitakufikia. Hutatusi wengine. Na nawaambia kuanzia saa hii, reject Emal. Why? Because one, hata kabla tuende kwa basics za documents, huwezi kuwa unanilipa nikufanyie service alafu na kutusi at the same time. Do you know how much these people struggle ndio wapate pesa ya agent, ndio apate pesa ya kutravel, ndio auze shamba? I am telling you, it is a lot of struggle. Na nimekuja kujua their government officials wameshikana na hao watu. Sasa fanyeni hivi, kujeni vile mko, I will come alone. Na nyuma yangu kutakuja na Kenyans. Nyuma yangu kuko na Kenyans. Now I am assuming that I have a crowd of 1,000 people. Now I am facing you. Let us see who will win the battle. Tomorrow ninaanika Emal Solution na document zake, Vindmark na document zake. Kwanza Vindmark Agency. Vindmark wezi sana. Vindmark Agency. Mlikuwa mnaniambia niwatafutie CEO wake. Leo Side Travels wezi. Speak right now, nataka kumake video niwaambie Semeni hii simu yangu msijali, itanitoa huko kama moshi. Hii natumia ni ya Kairi, ya my wife. Na Captain Samir uharakishe kurudi, tunataka chai za bibi yako. Kwa nini mmoja anakaa kama mbochi na mwingine anakuwa kama housewife? Tunataka kujua. So hii video na make saa hii guys, I'm making a video. Msijali vile itanitoa huku. Bora mmepata message. Toka. Na ripoti sasa. Sasa na ripoti. Na saba. Na ripoti nikiwa makao makuu. Ninapikiwa mayai. Na hapa niko na velo. Na hapa niko na mzinga. Naomba mlist companies zote ambayo ya agencies na mashamba. Na msisahau hapo kwa mashamba mweke hii kubwa sana. Inaitwaje? Hii kampuni ya mashamba mnafikiria naiogopa. Inaitwaje? Hii ilikuwa inafanya kazi na nani? Na huyu mtu anaitwa nani? Comfort. Naomba mlist shamba. Ngoja nianze ripoti. Hii ripoti imeharibika. Hii ripoti imekuwa rejected. Kumanyoko mimi. Saa 4:58. Akili yangu ilikuwa imepotea kidogo. Na ripoti nikiwa makao makuu. Hapa kando yangu ni mke wangu anapika mayai. Nipate nguvu za kitanda na za agencies. Sasa naomba uandike list ya companies unataka hapo. Tuchanganue. Msisahau ya Mal Solution ya Lilian na msisahau Comfort Homes ya mashamba. Tuende nalo. Mission ni kuangamiza agencies fake. Thank you. Asante sana. Kabla upotee, like na unifollow. Na pia ukitaka usinifollow, wewe ni watch tu, manake si bank account. Thank you. Saa 4:58. Akili yangu ilikuwa imepotea kidogo. Na ripoti nikiwa makao makuu. Hapa kando yangu ni mke wangu anapika mayai. Nipate nguvu za kitanda na za agencies. Sasa naomba uandike list ya companies unataka hapo. Tuchanganue. Then muandike sasa. Indi mkambila ingi. Wewe nyinyi makampani mmezoea wizi. Kutuibia. Na hakuna kitu baya. How does the Ministry of Labor, National Employment Authority or whatever pita hii sauti yako? Nimesha post guys. Kimbia unanifollow unaandika. Andika na capital, andika. Na wafuata. Kino nyinyi. Na nimewaambia mkinilipa, kampuni za mashamba nimekubali mnilipe. Kampuni za agency nimekubali niwalipe, lakini ukweli utasemwa. Mimi nililipwa 60,000 na Comfort Home. Nikatoka hapo nikijua ni wa kweli kabisa, nikawaambia nyinyi mko legit. Nyinyi mko sawa kabisa. Because let me tell you something. Nikifika kwa kampuni yako unakuanga sawa. Nikikaa na wewe hivi kwa meza, ai uko sawa. Tena nakwambia vile wanakudhulumu wewe. I will stand with you in your office. I will stand with you. Ai, kwani mimi ni mjinga? I will stand with you. Nikwambie uko sawa. Hey, title iko legit. Kitu hii ni legit kabisa. Haya, naomba kahawa nikunywe. Sikunywi kahawa kwa ofisi yako, nakunywa soda yenye nimefungua na meno yangu. Ngam, hizi meno mbili. Nakunywa, namaliza nakwambia unanipatia ka 20,000 ka 60,000. Alafu sasa nikitoka hapo nikikanyanga tu nje wa na kukumbuka. Nasema niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Ila nakushukuru. Umenitoa hai kwa hiyo kampuni. Wacha nifike. Nimepost kwa page yangu hii iko live. Utaenda kuiona hapo. Nakuja live. Nakuja napitia hapo. Nakwambia vile nitawacharaza. Na sasa kesi zenu naenda nazo.
Kabura, where are you from?
Niko Juja.
Oh, mi niko KU.
Guys, remember to follow each other. Remember to follow me.
Kibanda ok inyal weyo ni uso godhiambo kende. Nyaka ius, nyaka ichak chakre saa 5.
But Lucy Wengo.
Mano e kitoboa.
But Lucy, let me just tell you the truth. Just go and think on what you want to do. Gi in eming'e tiji no kamitiye, gi seche mitiye, gi ndalo mitiye.
Oh, niko na evidence ya Leitoria agencies. Oh, leta na ulete 5,000 ama 10. Innocently boy kwa barabara. Wa mkara pita. Nesa. Tumerudi guys. Pita ni atia. Ni kwega. Shiko Weston. Pita kana bo sida ile your mom was my teacher. Oh, my mom was your teacher. Alikuwa ananipiga bure ndiye afurahisha wanafunzi wengine na walimu. Mamangu alikuwa ananipiga piga huko shuleni bure. Mama nilitoka huko. Sasa nimetoka kwa Nyako. Nyako anakuwaga fundi ama Mulai. Wewe anakuwaga Nyako anakuwaga fundi. Nimengoja niwaonyeshe. Nyako anakuwaga fundi wa ni seremala. Nimemuona. Ndio huyu. Nimetoka huko. Ndio huyo. Ndio huyo Nyako. Seremala eh. Seremala. Amini Yesu ni seremala, atakuranda roho, atakuranda roho, atakuranda roho, atakuranda roho, atakuranda roho. No. Guys, nimerudi. Na mimi ndio huyu. Ngoja nini nikuje.
Endelea kuonyeshana tu hiyo glass hapo.
Oh. Nini hiyo babe? Unaogopa nini?
Few minutes later, your life was discontinued.
Ngoja niko. By who? Who discontinued me? Yaani TikTok hawataki niseme ukweli. TikTok
Wando kinanga kuwe binena na ndio ndata.
hawajui kama mimi ninaweza enda Facebook sasa nianze kisirani. Nipige tu. Ama siku moja tu nisimame nitengeneze jukwaa.
Unataka wandata.
Nendara. Nini?
Na kindu chacha.
Kindocho, kindocho. Kindua bosi. Kindua bosi.
Yani nyumu bieta imekuua nini?
Kioi please. Soma message yangu kwa inbox. Inbox yangu imejaa. Sasa nimelipwa lipwa pesa za nifanye kazi za watu. Nimeandika hivi kwa kitabu kazi zenye ninafanya. Hawa Wakenya sio wamenipea kazi. Wewe askari unashinda ukinichunga chunga Uhuru Park nisifanye maandamano unalipwa 18,000. Mkenya tu ameamka asubuhi atanilipa 10,000. Wewe unangojea mwisho wa mwezi upate 18,000 unakuja kunichunga na bunduki. Uko na kisirani siuze hiyo bunduki. Siuze bunduki, uza. Askari nilisema nyinyi mko jobless. The only thing you have is to carry the gun. ISF Jolu. Eh? Nitengeneze. Wacha ni join group iko hapa ya Vintimark. Ndio mjue mimi nakuanga serious. Vintimark Agencies. Vintimark. Hata mkili wewe toka hapa. Sabato. Sabato anakuja kunicharaza mimi. Sabato. Wewe. Ndio hii nimeingia. Wako hapa. Stay. Pita karibu. Asante. Ndio hii nimeingia kwa Vintimark. Watu wako hapa kwa group ni watu 101, 103. Yeah. Sasa mnipe job. Si kwa maana nimeingia mnataka kuninyima job. Mnataka kuninyima job. Nipeni job. Ehe.
Mimi naitwa Simon. Nilipata accident 2019 na nikakatwa mkono yangu ya right. So nilikuwa na.
Huyo anaomba msaada. Idi Mubarak, Minal Faizin. Mko sawa? Wangeshi. Pita naweza kupewa kazi. Eh, nipee kazi. Kuna group moja ya Vintimark wamenika. Mimi sitengenezi group. Mimi najoinishwa tu. Napata job.
Ndawaanika. Unaripoti ukiwa wapi kaka? Hapa. How do we join? Through WhatsApp. Through WhatsApp. Nyako ako hapa na Boscoku ndio huyu. We are victims. Leta kama ni serious issue leta. Leo kwanza niko na issue Ruiru. Ulinikosea heshima na vile nakuheshimugu nikakosa kukucharaza ukaona umeshinda, si ndio?
Hi Peter.
Wacha kuniambia hai Pira. Ulinikosea heshima alafu maana mimi siwezi kukucharaza ukaona you walk with it.
What? Peter, leo umeamka na mimi.
No, since day yenye nilikosea heshima kwa live yako, hakuna siku umeni reach out.
Mm. Oh, Peter, listen. Ah, hell, ngoja kidogo. Good morning, happy Sunday, happy Sunday. Now, let me talk to you. Do you know the reason why nilishuka kwa hiyo live hiyo siku? Kwa sababu nilikuwa najua utakosewa heshima. I knew very well utakosewa heshima and that's why nilishuka. And now this is why. Unakumbuka ile siku tukiwa na wewe alasiri? You remember? That day you bought me lunch. And you remember who I was with that day. And ninajua very well you paid for me. So you paid me for me half of the bill. Who paid the other bill? Who paid the other bill?
But it was you.
Yeah. So I was the one who paid the bill and everything. So sikuwa nataka udisrespectiwe hivyo because you were kind to me. Ulikuwa kind hiyo, and the person who we were dealing with is the person who will disrespect someone for the sake of him. So ndo maana hata sija respond kwa videos zozote and everything is okay. So for the sake of me, and I'm trying to get my peace of mind together, my love. Akiniingia tu inbox yangu. Ingia tu inbox yangu. Mimi nakupenda and I know you support me. Unanisupport vibaya sana najua. Najua you are on my side. Na nilijua hiyo siku tungepanda hivi, ningekupatia namba ya simu Peter Kioi. Hiyo siku ningekupatia hiyo namba, haingeenda poa.
Oh, but huyo msichana mwenzako mwenye ulikuwa naye, huyu malaya mwenye anakujanga hapa kwenda kutafuta wanaume hapa kwa Kados, na hata saa hii niko na stori zake zote hapa kwa simu yangu, na ni kwa sababu ya heshima yako, na hata wacha kunyonga.
So
Juzi alilipwa shilingi 250 akakosa pikipiki ya kwenda, hata hajui mtu mwenye alimlipia, na anakuja kunitusi online hapa, na nilikuwa naye one on one.
Peter, Peter,
If I wanted to harm her, si ni hiyo siku nilipatiana 200 alipiwe pikipiki ya kwenda, na ametoka kwa mwanaume mwingine amekuliwa akapatiwa 250, anakuja kunitukana kwa live yako.
Kai, I didn't know you were Aki Peter, unajua hiyo siku nilikuwa vibaya kabisa, but I didn't know you were insulted. But at the same time, ukiangalia videos zangu na page yangu saizi, do you see any videos there? Fikiria. I'm very mature right now and I'm trying to find my path and I'm trying to find my peace of mind. That's why hauoni hata rafiki yoyote kwa page yangu. I am heavy man solo na nakuheshimu kabisa and I know you are true to your word. Na najua unafuatanga ukweli kabisa. There's no way I would leave you get disrespectful. So sawa nani? Sawa Peter. Ni inbox ni call tutaongea baadaye.
It's okay. Mimi hata sina shida na wewe. I will never address you. I will always be there for you. Mimi sitaki mambo mengi. Mimi kama friend wako anataka kuni disrespect, mimi you cannot carry your friends' blames.
I know you have Sakai Peter. Nyi watu hata hamjui Peter amenisupport kiasi gani. You have no idea.
And let me tell you,
It's okay. I know I cannot say carry blames ya watu wengine. Mimi umenisupport hadi mtoto wangu akiwa mgonjwa hospitali Peter. Peter umenisupport hadi nimeanguka kwa barabara na kifafa ukapigiwa simu uka come through. Umenisupport we najua. So siwezi kubali mimi na wewe tukue in a clash. So whatever it is, whatever imego hapo mimi sina idea nayo na sijui, but mimi nakupenda. Design yenye wewe umenisupport hata siwezi kubali, ndio maana i drop kabisa. Nilisema sikupatia namba na siwezi kukua kwa place yenye tunaweza chambana na wewe. You don't know Peter, nyinyi hamjui Peter Kioi nyinyi. You have no idea. You have no idea. When I was saying hapa hivi nikiwa kwa trouble, someone was coming through for me from TikTok. Nitasema ukweli leo. Hauwezi, nyi wenye mnashinda mkitaka mnanitaga oh Peter Kioi, Peter Kioi, you will not find me in a clash with Peter Kioi because he knows my condition very well. So Peter, kama unajua tu maturity vizuri, mi nishaji drop na vitu zingine. I don't want to go through things that I don't want to involve myself to. Sina idea ni nani unaongelelea na sitaki pia kumtaja pia mimi, but mimi for the sake of venye ume come through na mimi na watoto wangu, I love you and just keep that spirit. Just keep that spirit.
thank you so much, girl. Whatever you're going through, may God see you. And remember, I'm always your emergency contact.
I love you. You have no idea. I know, I know.
Yeah, just remember.
We hata siwezi, we hata siwezi complain. Nakupenda sana. Kwenda Sunday poa, my love.
Yeah.